Umeacha bag. Acha nikusaidie kuchukua. Rada.
Babe, usikuwe insecure. Huyu ni rafiki yangu.
Oh, rafiki yako. Oh.
Kopa, like, alikuwa ananiletea. Hey, huyu ni rafiki yangu mwingine.
Mwingine tena.
Marafiki like mimi nakuanga social.
Social.
Wow.
Mimi si baby.
Hala?
Wewe kwa
Mwingi. Brother. Come baby, baby.
Brother. Me a friend after everything I've done for you.
I told you we can be friends.
Kiwa Kenya. Hey.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hao watu daktari, tunafai tuwaache hivyo kwa ama miezi kama 3.
Instead tupatie watu mwezi 6, wacha tupatie 3.
3.
3.
Ama na hii Disemba watakula aje sasa?
Hiyo Disemba.
Kwanza Disemba ni mzuri sana wakiwa hivi.
Wakiwa hivi kama iko Disemba si ni sawa?
Ama ikifika yeah.
Hii ndio wakati wanapangianga watu mabaya.
Yeah.
Wasichana wenye wako huko ng'ambo, hivyo ndo wanawapangianga hawa.
Wasichana wako ng'ambo wakikuja.
Wasichana wenye wako ng'ambo walipelekwa na sweat na blood za wazazi wao. Ndio wanawapangia.
Umesikia? Huyu ameanza kuongea ukweli tu, kuna fomu ilikuwa imeiva mahali.
Alafu si nimewaambia hawa vijana ni wajeuri sana hawa. Wanapangia wasichana wenye wameenda ng'ambo kutafuta, wanakula pesa zao.
Pesa zao.
Kuna mademu mmepanga. Uko na demu mwenye ako majuu. Sasa mara ajijui.
Mara iko
Ajijui. Ndio amechanganyikiwa sasa.
Bado mtachanganyikiwa sana.
Mchezo uko nayo wewe.
Ah, huyu ako na mchezo.
Mchezo uko nayo.
Nani anakuua? Nani anamuua?
Hata sijui.
Sisi hatukupendi. Hatukupendi sisi.
Hatukupendi. Daktari, ulisema kuna kitu nataka kutuambia hapa tukiwa na mama wao. Hebu tuwatolee hiyo siri juu nasikia hapa kuna kitu.
Siri ile iko. Hawa watu walijuana kitambo na wanatembea vile wako watatu.
Ati wanajuana.
Tena zaidi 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 zaidi. Wanajuana kabisa. Chapa kabisa.
Kumbe mmekuwa mna mkijuana.
Ati wanajuana.
Walikuwa wanajuana hata manamba ya simu, kila mtu yuko na namba ya simu ya mwenzake.
Hata hivyo unajifanya hapa ati unaanguka umeanguka ujiwezi. Wewe sawa.
Tutatoka hapa saa hii. Na tutaenda saa hii.
Kumbe ni kujifanya.
Tutatoka hapa tuende.
Mnajuana hivi mnapanga.
Kumbe mmekuwa mkijuana. Mmekuwa mkijuana siku zote. Kwa hivyo like wamekuwa wakicheza na akili yetu hapa.
Yeah.
Pia umekuwa ukicheza na akili yetu hizo siku zote tuko hapa.
Hii group ni kwa group moja. Hata kila mtu yuko na namba ya mwenzake ya simu.
Wewe umekuwa kumbe mmekuwa mkijuana. Na tuna waste time yetu hapa.
Huyu pesa mingi sana huku.
Na tuna waste time yetu sisi tukikuangalia, tukidhani amjuani.
Umefika mwisho.
Ona,
Mimi weka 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 tu weka.
Hata huyu.
Unafeel hata umchape huyu. Hiyo ni tabia mbaya.
Ukora tu.
Poleni, hatutarudia. Tafadhali.
Tarudia.
Hatutarudia.
Tarudia.
Hatutarudia.
Simwambie huyu akuja hapa ama nitaenda tu mimi.
Rudi hapa. Hatufai kuwa hiyo siku zote hamfai kuwa mnatuchezea akili.
Hapa.
Na mzaini wewe unawahurumia watu kama ni kuchapa, hii ni kuchapa.
Yes.
Huyo
Kwa hivyo mlikuwa na mpango vile mtafanya.
Poleni.
Hiyo ndio ile kazi mnafanyanga.
Poleni.
Eh? Hiyo ndio ile kazi mnafanyanga.
Ufai kumhurumia, unafai umchape.
Arudishwe kwa kukula nyasi huyu. Akule nyasi.
Eh? Hiyo ndio ile kazi ile mnafanyanga nyinyi.
Eh?
Alafu anasema tuwahurumie, like serious sana nimeshangaa.
Na mlikuwa mnajuana.
Watu kama hao nani atahurumia watu kama hao? Mikora. Ita huyo mikora huyo mwingine.
Yaani tumekuwa wewe tumekuwa ukinipima hizo siku zote ukiniambia hata hujui hamjuani na hao wenzako. Kumbe mnajuana.
Wewe hujasikia hadi wako na mipango za kukula pesa ya msichana mwingine.
Mmepanga hata kukula mwingine. Hebu tuambie ukweli ama tutoke hapa. Karibia hapa. Karibia hapa.
Tumewacha.
Wacha afike.
Utaona wazazi wengine wangapi?
Kuja hapa. Hatukupigi sisi, kuja hapa. Kuja hivi.
Wacha vituko yako.
Kuja hivi. Pita hivi.
Mutaniweka nao, mutaniumiza.
Daktari muongeze kujikuna.
Hapana. Acha niende.
Enda.
Naenda.
Hebu niwaulize swali. Mmepanga kula pesa nani mwingine? Sema. Sema ukweli.
Tukule.
Oh, hakuna pesa mlikuwa
Acha niongee.
Sema ukweli.
Huyu ni alikuwa ni mkubwa wetu.
Wewe nyamaza, unapiga kelele.
Wewe unakaa tu, wewe ndo unakaa tu huku kichwa.
Ona.
Eh, si ndio huyu?
Huyu ndiye alituletea, huyu ndiye alituletea.
Kichwa gumu hii.
Huyu ndiye alituletea wahu.
Nani? Wewe utakula kichwa.
Akatuambia
Angalia hii kichwa ngumu vile anafanya.
Ajua anapigana na bado anajikuna.
Anapigana na hakuna cha kupigana.
Nilisema nini?
Hiyo ni uongo, hakuna cha kupigana. Anasema tu hiyo ndio vile tulikuwa.
Akatuambia
Wakipigana muongezee.
Acha mimi nasema ukweli, mimi sipigani daktari.
Mam, watu kama hawa sikurumia kofi.
Acha niseme ukweli.
Akatuambia akasema wahu wako na pesa na tii atakuwa akitoka majuu. Huyu ni alikuwa alituletea.
Wewe pesa.
Acha nikwambie ukweli. Unaona watu wote tunaishi nao Kayole.
Sawa.
Mimi nitawaua hawa.
Wewe ndio kiongozi yao. Wewe ndio
Nitawaua hawa watoto.
Wewe ndio kiongozi yao.
Hamna hata adabu nyinyi. Hamna adabu.
Huyu ndio kiongozi yao. Huyu ndio kiongozi.
Hata naweza
Kabisa. Ndio. Ndio. Kanyaga kabisa.
Wewe.
Huyu ndio kiongozi yao. Kiongozi ya hii mama.
Yaani ni kitu mmekuwa mkipanga. Kwa hivyo historia yote ya pesa ulikuwa unajua pia wewe.
Yeye alikuwa amepanga.
Pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi? Tukiongea na tukijifanya
Huyu. Acha nikwambie ukweli. Unaona huyu? Unaenda kuanga na bank. Akaunti ya pesa yote.
Nani huyo?
So pesa zote ziko
Pesa ziko wapi?
Ziko kwa bank.
Pesa ziko wapi?
Ziko kwa bank.
Bado unajua hapa ati huyo ako innocent hapa.
Anajifanya innocent kumbe.
Ndo the best.
Kumbe ndio yuko na nini?
Holy. Holier than thou.
Acha mimi niseme ukweli.
Na ukikaona hapa. Wewe mamako anasema ni mtoto alizaa.
Ndio biashara.
Eh? Mamako anasema ni mtoto alizaa.
Wewe.
Wewe.
Usijaribu kutukoroga tena mambo na shamba na gari na hakuna shamba na hakuna gari.
Ule na kuna vitu zingine zimebaki. Mimi
Pesa za shamba ziko wapi?
Yeye. Tulipea kila kitu ya kununua.
Nazo kwa account. Nawapatia
Na huyu pesa za bank ziko wapi wewe?
Ziko kwa bank. Mtarudisha tafadhali.
Hakuna, tukuache ujikune. Kwanza hii ni by the way ametuwestia time.
Mimi muniache nijikune na nitoke niende na wewe. Nikuonyeshe mali huwa naishi. Najua ni pin ya account tunajua wote.
Ngoja kitu moja. Unajua watu wametuwestia time vibaya sana.
Sana.
Tukijua hawajuani.
Huyu kiongozi
Na nilidokeza nikasema hawa watu wanaonekana kama wanajuana. Kumbe ilikuwa ukweli.
Lakini mimi sikupanga.
Nilijua hawa watu walikaa kama wanajuana.
Mimi sikupanga, lakini mimi sikupanga. Mimi walikuwa tu wamenikujia.
Sasa
wakaniambia kuwa wanatafuta akaunti yenye itashika pesa mingi. Alafu wakaniambia kuna msichana mwenye nikimkatia atakuwa ananitumia pia mimi pesa. Lakini mimi Sikuwa nimepanga, niende
Ngoja. Daktari, leo nataka kujua ukweli. Mama wangu hata leo tujue tu ukweli. Msichana mgani mwenye ako sawa na akili yake timamu, hata kama tutasema amechizi ama tuseme hayuko sawa, utumie wanaume wote pesa at once.
Alikuwa anatumia dawa.
Nyamaza, tulia.
Wewe uliulizwa.
Dawa?
Anamwekea kitu.
Ni yeye.
Hai hai, hadi mlikuwa mnatumia madawa kwa mtoto
Mama unasikia?
Madawa.
wangu.
Mama unasikia?
Mimi.
Oh.
Si mimi, si mimi.
Ndio atume pesa.
Kwa mtoto wangu.
Hey.
Si mimi, si mimi.
Na nani?
Nyinyi mimi nitamuua huyu. Mimi nitamuua.
Mua.
Simnyonge.
Hata kumuua mzee.
Muue tubaki wawili, muue.
Umesikia ni ule pale ame sijui. Pia wewe.
Mimi napatiana kila mimi napeana.
Ah, wewe uliwekea wau dawa.
Ah, mimi sikumwekea dawa, amedanganya.
Umesemekana wewe ndio mwenye dawa bwana, wewe ndio mwenye dawa.
Amedanganya, amedanganya.
Nani mwenye dawa?
Ni haya.
Huyu ni alipanga kila kitu ule.
Mwenye dawa ndio nani? Tunataka kujua.
Nani ndo
Ni huyu.
Sasa mwenye dawa.
aliweka dawa?
Huyu ndio mwenye dawa. Lakini kiongozi
Nani mwenye dawa ya
Lakini dawa ni yao alinipatia ule,
yao ni ule. Lakini mwenye dawa ni huyu.
Kwa hivyo kumbe kulikuwa na dawa. Kulikuwa na dawa, si ndio?
Dawa si ulikuwa naye?
Kulikuwa na dawa.
Kulikuwa na dawa. Kanyanga huyu, ua.
Kulikuwa na dawa.
Ua, we unakufa saa hii.
lakini yani alinipatia
Eh?
wewe.
Unakufa.
Kulikuwa na dawa.
Wewe.
Eh?
Ulikuwa na dawa?
Sema ulikuwa naye.
kulikuwa na dawa lakini
Ehe.
Wewe.
ni ule alinipatia.
Sema ulikuwa naye.
Gani?
Ule ndio alinipatia dawa.
Sasa
Ufanyie nini?
Na ufanyie nini hiyo dawa?
wewe ulikuwa kazi yako ni gani?
Kazi yako ilikuwa gani?
Kazi yako ni gani?
Ni
Mama ungekuwa mtu ungempiga kofi aongee.
Ah ah.
acha niseme, mtafanya niache kujikuna.
Sema, sema.
Hakuna, osema kwanza.
Sema,
Sema.
Au to threaten.
sema kwanza.
Mtafanya niache kujikuna.
Sema kwanza. Sema. Sema.
Nitasema, mtafanya niache kujikuna.
Eh, tutaacha sema.
Sema kwanza.
Wacha.
Mtasema niache kujikuna.
Eh, sema.
Sema niache kujikuna.
Ati sema tuache kuache kujikuna kwanza.
Acha niseme kwanza.
Wewe ndio unafundisha watu kile inataka wafanye.
Acha niseme ukweli.
Sema kweli.
Dawa ule alinipea. Aliniambia nikiwekea Wahu kwa chai asubuhi, nikimfikia anga
Mm. Mm.
atakuwa anafanya kile tunamwambia. Sijui alitoa wapi dawa, labda mumuulize penye alitoa.
Oh.
Na ndio nimeshangaa.
No. Na unaona vile mlikuwa mmeharibu jina ya mtoto wangu ati yeye hajielewi.
Si ndio?
Hajielewani.
Si mlikuwa mmesema ati mtoto wangu hajielewi.
Kumbe mlikuwa na dawa.
Ati
Kwa hivyo alikuwa anakataa kujielewa.
Eh? Kwanza wewe ndo ulikuwa na ile mdomo kubwa sana mpaka unaniambia ati mimi huyu kwanza huyu ndo mimi saa hii.
ati huyu.
Nyonga huyo.
Unamuua mimi, unamuua, namuua mimi.
Huyo. Huwa. Huwa.
Huyu namuua, mimi nitamuua huyu. Unaharibu jina ya mtoto wangu.
Unajua sasa ipige kitu.
Ha? Ha?
Nafeel tu mchape huyu.
Chapa. Chapa.
Huyu anataka tu makofi. Hebu kuja hapa. Kwa hivyo na imagine Nabii.
Kama mimi daktari wacha nikupate.
Huyu msana wa huu hata mimi nilishangaa juu yule kijana mwenye alikuja kwa airport mwenye alikuwa amevaa suti.
Eh.
That boy siku wa aliniambia je mtumia pesa. Unaona?
Mhm.
Na ule kijana alikuwa anapendana na Wau sana. But ule kijana alikuja akasema juu mimi naona hii mambo imetokea na pia ile aibu na anasema anafanya kazi. Akasema wacha ni mimi nikae kando kidogo juu pia niko kazi mahali. Na mimi ukweli nilikuwa nimependa Wau. Sasa ndo tulishangaa hawa wote mbona watumiwe pesa, huyu 2.5 joint account iko na pesa.
Mhm. Imagine.
Huyu 700, huyu sijui pesa ngapi, sijui pesa amesave save hapo.
Eh?
Hizo pesa zote watumiwa aje? Hadi nashangaa kwani Wau akili yake ikuwa mzuri ndio utumie wanaume wote pesa.
Huyu mtoto wangu sasa msimeona ukweli.
Kabisa.
Hadi mimi nilikuwa najiuliza mtoto wangu shida yake ni gani.
Mhm.
Nimemlea vizuri kanisani tena anakuja
Ehe. Mhm.
Ni wazi wazi inaonekana ukweli imetokea.
kukua hivi. Kumbe ni madawa.
Haki.
Kweli Mungu, kweli kweli nimeamini kuna watu wanatumianga madawa.
Ilikuwa ni dawa. Madawa.
Na hebu niambie kama tungeita nabii hapa tungefanya aje?
Sikuwahi ona. Eh?
Hata ungejua.
Nakwambia Trish, huyu daktari wako ni hapa.
Eh? Eh?
Hapa huyu
Ako sawa.
Eh?
Huyu ako sawa.
ako sawa kabisa.
Huyu ako sawa.
Tungejulia wapi hizi mambo zote?
Hatungejua.
Juu tungekaa tukiwa tu wajinga bado tukijua Wau, hata bado ungekaa ukichukia mtoto wako. Mbona ulikuwa unachukia mtoto wako bila sababu?
Imagine.
Alikuwa bado hajajua.
Na ni dawa, na ni madawa.
Eh?
Hiyo kama hujajua lazima weke complaint.
Yaani we pia ulikuwa umepewa ufanye hizo madawa. We pia. Eh?
Hapana, mimi nilikuwa kuweka pesa. Mimi nilikuwa naweka
Lakini ulikuwa unajua Wau anatumia madawa.
Ulikuwa unajua.
lakini sasa
Mbona hukutuambia? Na vile alikuwa anajifanya anaongea ukweli mingi, mbona ukuongea hiyo ukweli?
Ati is a innocent person
kwa sababu ni pesa mingi.
Eh?
kumbe wapi?
Ni pesa mingi.
Alikuwa holy.
Oh! Unajua nasema ni kwa sababu ni pesa mingi.
Oh, pesa
Pesa mingi.
Ndio alikuwa holy.
mingi. Wewe ushaipata pesa yako zaidi ya 10,000? Ushaipata?
Hapana.
Ndio maana hiyo pesa ya mtoto wangu inakupea kiburi namna hiyo.
Pole.
Eh?
Pole, tutarudisha.
Wewe, you will serve as a lesson to the nation.
We Brayo. Brayo wewe.
Eh, to the rest people who are like you.
Wewe. Mbona uko hivyo? Eh?
Nakufa.
Hata kuongea hapo mzuri.
Hata nasema anakufa.
Nakufa.
Anakufa nini?
Mimi nakufa.
Utakufa tu.
Mimi
Ukikufa mwenye kukufa naongeanga.
Kama unataka kufa utakufa tu.
mnataka nini kwangu? Mniache.
Pesa, pesa, tupe pesa na utuambie mbona mroge mtoto wenyewe.
Pesa.
Mimi acha niseme ukweli.
Ehe, sema.
Mimi sikuroga.
Ulifanya nini?
Huyu nalikuja kwa wapi?
Ehe.
Ule nilikuja na idea. Mimi niliwaambia niko na msichana ako na pesa na nakuma juu. Nikamwambia msichana kuna pesa na watu wanaweza tutoa block si wote. Sasa nikamwambia huyu kierere akapeleke ule. Ule akasema ati ako na madawa anaweza jua venye tunaweza fanya. Tukule pesa yake.
Yaani mzee unasikia mtoto wako hadi amekorogewa madawa.
Madawa.
Mama unasikia?
Wao vile alirudi Kenya.
Mimi hata siamini ninachokisikia.
Hiyo siku wao walirudi Kenya.
Mimi hata naona hata ni kama hatutaendelea tena.
Mniache niongee.
Tuende tu akae hivyo hawa watu.
Mniache niongee.
Kwa sababu hata
Eh?
Eh.
nilijiuliza kwa nini Wahu amerudi Kenya
Na hajakuambia.
Na kukuja kwako si ndio?
na akajaniambia.
Ehe.
Ni huyo nilikuwa nimemficha.
Nakupiga hapa kelele.